Kwanza 1:16 hadi 17. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hatuna mawaa, hatuna magonjwa, hatuna tatizo. Lakini baada ya Adamu na Hawa kukosea, vizazi hadi vizazi vikatembea katika laana, vikatembea katika magonjwa, vikatembea katika vifo. Ndio maana mwanadamu anakufa. Sisi tulikuwa na umilele, tulikuwa na maisha yasiyokoma, lakini baada ya Adamu kukosea, Biblia inasema katika Mwanzo 5:5, Adamu akafa na miaka 930, lakini Adamu hakuandikiwa aishi miaka 930. Kwa hiyo miaka ikaanza kuhesabiwa, umri watu ukaanza kuhesabiwa, na Biblia inazungumza wazi, mwanadamu aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela. Ukisoma Mwanzo 5 utaona hapo mstari wa 27, 20, 20 hapo utaona Metusela ndio mwanadamu pekee. Hivyo ni vizazi vya Adamu, ndio aliyeishi miaka mingi, miaka 969. Huyo ndio mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi. Akafuata Yaredi. Yaredi aliishi miaka 962. Ukisoma hiyo Mwanzo 5 yote inazungumza umri wa wanadamu. Ikaenda huyu tunamwita Nuhu alipata upendeleo kwa sababu alikuwa mcha Mungu, kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu alimpendelea Nuhu kuishi miaka mingi, miaka 950, baadaye ikaendelea kupungua. Ibrahimu tunamwita baba wa imani. Ukisoma Mwanzo 9:27 inazungumza aliishi miaka 175. Sasa mtunga Zaburi anatoa wastani wa wanadamu kutoka milele 969, 962, 950, 930, ikapungua ikapungua 175, ikaenda ikapungua. Sasa mtunga Zaburi anatoa wastani wa kuishi kwetu duniani, anasema miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70, na kama tukiwa na nguvu 80. Piga hesabu ulionayo. Mwambie jirani, tikisa jirani, mwambie piga hesabu ulionayo. Toa kwenye 70, toa kwenye 70. Wengine wameshamaliza, wanakula bona. Sisikiliza mzee, mzee wa Newala, muda wako ni mdogo, tutakupeleka makaburini muda sio mrefu. Karabo sekerebo, jiandae sasa kukutana na Mungu. Utaenda kusema nini? Sikilizeni, sikilizeni, nazungumza haya. Jana nimezungumza, utaenda na magari, utaenda na majumba, utaenda na pesa. Sasa unapoishi hapa, ishi kwa ujanja. Mwambie jirani yako, ishi kwa ujanja. Mwambie ujanja ni kubadilika, kuokoka. Wajanja wanabadilika, wajanja wanageuka, wajanja wanatubu. Ujanja ni kubadilika, kuokoka. Ujanja wa Tanzania sio akili ya darasani, ni kugeuka, kujua kwamba siku zangu zimebaki chache, naamua kucheza na Mungu, naamua kula na Mungu. Mwambie jirani yako, kula na Mungu. Sasa wengine wakipata hela wao wanajua kujenga tu, unajua kujenga tu majumba, jenga sawa, sikatai, lakini unacheza na Mungu. Ukipata hela nusu kwa Mungu unawekeza, nusu unafanya mambo yako. Ndio maana Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibifu, bali mjiwekee hazina mbinguni. Usijiwekee hapa kujilimbikizia hapa. Unapopata pesa, pasu kwa pasu kwa Mungu na kwako, kwa sababu hapa unapita hapa. Mwambie jirani yako, acha uchoyo. Mwambie choyo dhambi, choyo. Tikisa, mwambie wewe sio mchoyo, wewe sio mchoyo. Mwambie uchoyo dhambi, wewe choyo dhambi. Mwambie kula na Mungu wewe. Haleluya! Jamani, haya yanashuka kutoka mbinguni na mimi siwezi kuyazuia kama Bwana ananiambia. Wachoyo hawatamwona Mungu. Wabaya.
Mwambie hii dozi, mwambie hii dozi. Watu wengine wanajinyima, wanakuwa wachoyo mpaka wanajinyima wenyewe. Kula shida, kuvaa shida, eti naweka, unajua utakufa lini wewe? Sikilizeni wa Tanzania, hiyo ni roho ya umasikini. Na nataka nikuambie, hakuna aliyeondoka na fedha na dhahabu, hakuna aliyeondoka na mali na majumba. Hivyo vitu utaviacha, hivyo vitu utaviacha, lakini ukibadilika, ukitubu, ukiokoka, Yesu anakufungua fahamu, anakufungua fahamu, unakula na Mungu, unawekeza kwenye ufalme, unategemeza Injili, unahubiri Injili, unategemeza utumishi wa Mungu. Ndio kazi tuliyopewa Tanzania. Sasa unajinyima mpaka wewe mwenyewe kula shida, kuvaa shida, mpaka wewe mwenyewe unakuwa mchoyo. Tazame macho mwenzangu, macho haya yamepona uchoyo. Mtazame mwenzio, mwambie macho haya yamepona uchoyo, uchoyo. Leo nashughulikia choyo leo. Haleluya! Piga makofi. Ni roho ya uchoyo itawapeleka watu jehanamu. Hakuna aliyeondoka na fedha. Biblia inasema kama alivyokuja vile vile kutoka mbinguni, alivyozaliwa ndio ataondoka vivyo hivyo. Sikiliza, siku ya kuondoka ya kufa, unaondoka wewe wewe. Tena sanda wamekuhurumia, wamekuvisha sanda. Sikilizeni wa Tanzania, huu wakati sio wa ubahili, ni wakati wa kutubu dhambi na kutumika na mali zetu. Acha ubahili na choyo. Sijui kwa nini linakuja hili, kuna watu wanatengenezwa hapa. Tikisa jirani yako, au wewe ni? Tikisa, au wewe ni? Haleluya! Watu wanafukuza familia zao, wanatesa familia zao kwa sababu ya maisha yao. Lakini sikiliza jioni ya leo, nisikilize jioni ya leo, nisikilize, tutulie. Kati ya vitu vinavyosumbua sasa hivi, watu wanatafuta utajiri kwa haraka haraka, wanatafuta mali kwa udi na uvumba, kwa namna yote ya kutoa kafara. Hasa huku kusini kuna roho fulani ya kutaka utajiri kwa haraka kwa kuweka ndondocha misukule. Sikilizeni wafanyabiashara, kama huko unaweka misukule, kwa jina la Yesu tunakomesha hiyo misukule na uache kabisa mtindo wa kutoa kafara. Hiyo ni roho ya Waamaleki, Wakanaani. Sikiliza Wakanaani, Mungu alikuwa anamwambia Musa hivi kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati ile 18 mstari wa 9 hadi 14, Mungu alikuwa anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli walikuwa wanaenda nchi ya Kanaani, na katika kanisa nchi ya Kanaani kulikuwepo na watu wanaitwa Waamaleki. Hawa Waamoni hawa ambao Mungu wao alikuwa anaitwa Moleki. Huyu Mungu Moleki huyu alikuwa anapenda watoto wachanga. Watoto wachanga walikuwa wanatoa sadaka, yaani mtoto anazaliwa ng'ee ng'ee ng'ee, ili Mungu wao apokee, awape baraka, awape miujiza, awape nini. Wanaenda kutoa kafara, wanaenda kuwateketeza watoto. Sikilizeni, sikilizeni, kuna watu wameua watoto wao. Roho hizo zinakulilia Mtanzania. Umetoa kafara baba yako, umetoa kafara mama yako, eti kwa sababu ya mali. Nisikilize, jiandae kukutana na Mungu, utaenda kujibia yote uliyoyafanya. Roho zote ulizoziua utatoa hesabu, lakini kabla hujaondoka iko nafasi ya kutubu. Hata kama umeua, hata kama umeloga, hata kama umejaza ndondo cha ndani, jioni ya leo ninatangaza kwako, ukimkiri Yesu atakusamehe. Hakuna dhambi isiyosameheka, hata kama ni mchawi, hata kama umeloga, hata kama umetoa roho za watu, kama utatubu, Yesu atakusamehe. Na ndio maana Musa akamwambia